Sehemu nyingine ambao kwamba unatakiwa useme hasbi Allah ni pale ambapo kwamba hofu imekubana, waliogopa jambo hili litakuwa vipi, lisije likanishinda mimi. Sikiliza hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara moja hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Imamu Tirmidhi na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, kaifa an'amu, vipi mimi nitapata furaha katika hii dunia, wa sahibu alqarni, na hali ya kuwa yule mwenye kulipuliza lile baragumu, kad iltaqama alqarna, tayari amelitia mdomoni. Yule mwenye kusubiria amri ya kupulizia lile baragumu lile tayari, usidhanie kwamba eti kaliweka pembeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tayari amelitia nini mdomoni, na jicho lake anasubiri idhini tuambiwe lipulize, alipulize. Na akilipuliza kinachotokea nini? Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, viumbe vyote vitaondoka katika hii dunia. Akipulizia mara kwanza, thumma nufikha fihi ukhra, akipulizia mara ya pili, fa idhahum qiyamun yanzurun, watu wanainuka kutoka kwenye makaburi yao. Wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, wanakimbia baada ya lile pulizio la pili. Sasa Mtume akawaambia, vipi mimi nisikie raha ilhali huyu sahibu sur ambaye ni malaika maalum anafahamika kwa jina la Israfil tayari amelitia mdomoni. Wastamaa alidhin, anasikiza idhini tu, mata yu'maru binafkh, wakati gani ataamrishwa kunafkhisha. Fakaanna dhalika, lile jambo wakati Mtume anawasimulia masahaba zake, thaqula ala ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, likawa zito. Kama hivi sisi sasa hivi tulivyolisikia hili jambo kwamba huyu bwana kumbe tayari amelitia mdomoni, anasubiri tu amri alipulizie. Kila mmoja jambo hili limekuwa zito, sababu hajui lini litapuliziwa na wakati gani hiyo amri itakuwa. Mtume akawaangalia masahaba zake akawaona wana huzuni, akawaambia faqulu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil ala Allahi tawakkalna. Ukikumbuka hesabu, ukikumbuka taksiri zako katika ibada, chochote kile unachokumbuka, sema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil ala Allahi tawakkaltu. Mwenyezi Mungu ndiyo ninayemtegemea, sina ninayemtegemea mwingine.